Siku ya tatu ndani ya mwezi wa saba, sina shaka ni mzima. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida, tuzitazame habari ambazo zimeandikwa leo siku ya Jumanne, ikiwa ni siku ya toleo maalum kabisa la Afrika Mashariki. Magazeti mawili, gazeti la Daily News, hali kadhalika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tunakuwa na msamiati pia katika uchambuzi wetu wa habari ambazo zimeandikwa na magazeti, na msamiati wa leo ni neno hashashi. Hashashi ni mtu anayetumia mihadarati, dawa za kulevya. Huo ndo msamiati wa leo, na hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndiyo ambayo inatusaidia kutupa fafanuzi za maneno haya ya Kiswahili. Basi tuzifahamu habari ambazo leo zimeandikwa tayari na gazeti la HabariLeo, toleo la Afrika Mashariki. Kubwa kwenye ukurasa wa mbele imeandikwa kwa uzito wa juu ni ufisadi wa fedha za umma EAC sasa basi, lakini taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ya ng'ara EAC. Habari nyingine ni JPM ataka Watanzania kutokata tamaa, wamwige Dr. Mengi. Katika ukurasa wa mbele habari hii imeandikwa na inaendelea katika kurasa za ndani. Lugola akabidhiwa rungu, apewa maagizo mazito. Ili uweze kufahamu hayo ni maagizo gani ambayo amepewa Lugola, basi undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la HabariLeo. TRC sasa yafungua biashara Uganda. Hayo yote yamesheheni leo kwenye kurasa za gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, Simba Singida zatinga robo fainali, lakini Brazil yainyoosha Mexico na Gor Mahia yapata mrithi wa Kagere. Katika kurasa za michezo hizo ndio ambazo zimepamba leo, lakini pia undani wa hayo yote hakikisha unapata nakala yako, utaweza kufahamu hata pia katika kile ambacho kinaendelea kombe la dunia. Gazeti la HabariLeo limeandika taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kwenye upande wa gazeti la Daily News nalo pia leo ni toleo la Afrika Mashariki. Kubwa ni Rais Magufuli awafunda mawaziri, makatibu wakuu wapya, na walimu wa Afrika Mashariki wajipanga kutatua changamoto za sekta ya elimu na ufundishaji kwa pamoja. Hiyo imeandikwa leo na gazeti hili la Daily News. Rais Magufuli asema sekta binafsi ni nguzo muhimu katika maendeleo ya kila nchi. Hayo ameyasema wakati wa uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Hizo zote zimesheheni leo kwenye gazeti hili la Daily News, toleo maalum kabisa la Afrika Mashariki. Kwenye kurasa za michezo, Kagere aing'arisha Simba Kagame Cup na Singida United pia yashinda, imeandikwa hivyo. Na madereva wa Kenya watamba mbio za magari Arusha, wa Tanzania washika nafasi ya pili na ya tatu. Na habari nyingine ni Mwakyembe afurahishwa na ligi ya soka vijana chini ya umri wa miaka 15. Hizo ndo zimeandikwa kwenye kurasa za michezo gazeti hili la Daily News leo ikiwa ni toleo la Afrika Mashariki. Lakini pia kuhusiana na habari za uchumi pamoja na biashara zinapatikana kwenye magazeti haya yote, na nikukumbushe pia kwamba magazeti haya yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali, lakini utakapopata nakala yako ndo ambapo utaweza kufahamu kuna tenda ambazo zinatangazwa kwenye magazeti haya. Na kama unafahamu tupo kwenye msimu pia wa maonyesho ya Sabasaba, basi habari zinazohusu Sabasaba zinaandikwa na gazeti la Daily News, hali kadhalika gazeti la HabariLeo. Endelea kufuatilia pia kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital, tunakufahamisha yote ambayo yanajiri kwenye maonyesho ya Sabasaba. Lakini kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo pia tunaweka habari ambazo kimsingi unapaswa kuzifuata. Usiache kusubscribe pia kwenye hii YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuzipata hizi video zetu ambazo tunakuwa tunawekea. Mimi nikutakie siku njema ya Jumanne.